Stori za jaba.
Yes. Kama kawa kama dawa.
Hapa ni wapi?
Mungu siku zote ndio mbele. Alafu mimi yenyewe kusema kweli, unaona nini nimeshika?
Passport.
Qatar Doha. Na nashukuru manze, nashukuru God manze kwa hii chance imekaa manze. Na nashukuru president wetu Ruto. Ruto, nakushukuru sana. Na CS wetu bana Alfred Mutua manze. Thank you for this opportunity bana. Mimi kama boy wenyu hapa, mimi naitwa Emmanuel Ombagi na ninaenda Qatar kama cleaner. Nashukuru God kwa hii opportunity bana. Hivyo hivyo. Maboys mjiposition, kazi iko. Silielia hapa kazi hakuna. Ukitaka kujua kazi iko, wewe jiposition. Kujiposition ni kwa nini? Vitu kama hizi usihate, vitu kama DL hizi nini, vitu no Huwa nazo bro, kazi iko bro.
Passport. Kazi iko.
Mungu siku zote ama
Chonjo.
Jaja.
Siku zote.
Siku zote nashukuru huyo president wetu.
Huyo ndo mmoja
Huyo president amefanya nikakanyaga oreza.
Asante sana. Enjoy your flight. Samuel. Thank you, Samuel. Enjoy your flight. Hello, habari yako? Nixon Gitau. Asante sana. Enjoy your flight. Habari yako? And we have James Mwangi.
Today we have an initial group of 30 that wanted ASAP. Tomorrow we have another group about 100, another 100. By Saturday we'll have about nearly 300 will have passport. These are opportunities for us to be able to export our natural resource, which is labor, and because we have so much of it, we have more. If we are taking 1,000 doctors, we've got another 20,000 waiting. We are taking engineers, we've got thousands waiting. So we are not going to have any brain drain. Rather, we are going to get brain gain when they come back.
Thank you, Sam.
So we do expect another 3,000 to 4,000 by the first week next year, in about 3 weeks' time, to also to leave the country to many countries. Some are going to Germany, some are going to Dubai, Qatar, Australia, Poland, various countries.
Nataka kuelezea mpango huu unaenda namna gani ndio muweze kuelewa kabisa. Mpango huu wa leo sio mpango wa kuregister ukapate kazi. Ukienda mahali mtu akwambie register, tutakupigia simu ndio tukwambie kazi gani, huyo achana na yeye. Huu ni mpango ambao leo utakuwa interviewed, waangalie document zako, wakikupatia hii karatasi ya pink ambayo inaandikwa jina lako na nini, it should tell you kazi unapata wapi na ujue unaenda wapi, kwa sababu hiyo ndio kazi hiyo inaitwa provisional job offer, kumaanisha ya kwamba for now umepita stage 1, stage 2 si interview nyingine. Stage 2 kwa most of these work kazi ambazo ziko hapa ni sasa kwenda kufanya what is needed, kufanya medical. Medical wanaangalia kama uko na infectious diseases, wanaangalia kama unavuta bangi na kunywa madawa ya kulevya. Kwa hivyo kama ulikuwa unavutavuta bangi, hiyo yako imezama. Baada ya leo, wale wamehitimu na wamepata hizi kadi, mtapigiwa simu mwambiwe siku ile mtakuja mwanze kufanya medicals na what is required for you to start doing your medicals. Ni jambo la muhimu ya kwamba ukipata hii kadi lazima uende ufanye fingerprinting, weko hapo DCI, ndio register uweze kupata certificate of good conduct. Hiyo unaenda eCitizen ukiwa hapa na simu yako, una register, unapata namba, unaenda pale unafanya fingerprint, kesho kesho kutwa upate certificate of good conduct. Hiyo ni muhimu. Document zako zitafanyiwa attestation. Sababu kuna mtu hapa anaweza kusema mimi ni engineer, mimi ni welder, mimi ni nurse, na pengine document yako umebeba si yako, ulipewa fake pale Nairobi, si ndio? Sasa wa make sure, kwa sababu hataki useme wewe ni nurse, uende ng'ambo uende ukaue watu wenyewe. Sasa lazima ujulikane ya kwamba kile unasema umesomea ni ukweli, ya kwamba ulifika form 4 ni ukweli. Hii inaitwa attestation of documents. Kama hauna passport usikuwe na wasiwasi, uende eCitizen ujaze ile form, ufanye biometrics, ukuwa umelipia wapi hiyo receipt unatoa kwa internet ya eCitizen, unapeka unafanya biometric, Unaweka sura mzuri, unapigwa picha, within 24 hours to 48 hours passport itakuwa imetoka. Hiyo ni amri ya rais wetu William Ruto. Passport itakuwa imetoka. Within 2 weeks utakuwa umepangwa. Interview ni bure, lakini kutafuta kazi pia kuna some expenses. Kama kuna some processing fee kidogo ama kuna medicals. Watu wengine wanasema, "Kwa nini nikulipie medical? Mimi nataka kuandika na unavutanga bangi uanguke. Hiyo pesa italipiwa na nani?" Tunaelewa? Some medical costs zingine ni zako. Some companies, especially hizi za Middle East, zote zinalipia ticket, lakini zingine za way Europe na wengine wanasema mtu ajilipie ticket, tutakutana naye akikuja hapa, ajilipie vitu zingine. Some careers, civil engineering, some of them, zingine kama nursing, kuna requirement ya kupindua your certificate ya registration here ilikuwa ya that foreign land, lazima ufanye their board exams. Their board exams unafanyia ukiwa hapa, English as second language unafanyia. Some of them, one exam is 36,000, 40,000. Unanipata? Some of these big jobs. Kwa hivyo some companies watakwambia this is the cost that you need to provide for that. Na kwa sababu tuko hapa na wengine hapa unatafuta kazi kwa sababu hauna pesa, si ndio? Tumeleta KCB hapa na banki zingine. Unaenda kwa KCB unaambia nimepata kazi. They have told me this is what I need. Unaanza hiyo process. Within 2-3 days KCB inakupatia hiyo pesa ama inapatia agents pesa ndio waweze kukulipia hizo vitu. Wewe utalipa KCB utakapofika ng'ambo. Lakini mimi nataka within 2 weeks, God willing, 2 to 3 weeks, nataka muondoke hapa. Mimi nataka watu ambao wako hapa leo, wengine Christmas Day wapigie mama yao wakiwa ng'ambo wakitwei. Mimi nitakuwa nikipublish on my Facebook. Kama you don't follow me on Facebook, follow me on Facebook. Follow me everywhere. Nitapublish niseme hawa majina ya watu, watu wa Kitui, wale walipata pink, wakuje hapa siku hii, wapatiwe the next stage, wapate passport, vitu kama hiyo. Mko mnifollow. Mnasikia? Nitakuwa nikiwa guide throughout. Nitakuwa nikiwa na mikutano, I guide you so that hii job ikuwe real. Mmenipata watu wangu? Ikuwe real. Na tusonge mbele. Some of these jobs you are getting, one of the best countries to work for right now is Saudi Arabia. You go to Saudi Arabia, you find Americans wamejaa hapo, British wamejaa hapo, Australians wamejaa hapo, Ugandans wamejaa hapo. Kwa nini? Because they are building a big city. They want to build the biggest city in the world and they need people to work there. Mnasikia nchi zingine ziko na shida for some careers, walikuwa na shida kidogo, misunderstanding kidogo, lakini hizo kazi mnaenda kufanya, they are not of that particular field. Mnaelewa? Kwa hivyo tuko sawa kabisa. Sisi kama serikali tunawachunga. That's why tumesema hatutawaachia nyang'au iweze kuwa trick, kwa kombo, kuiba pesa yenu. Hapana, hii ni mpango wa serikali tumeleta hapa na kazi ndio mpate kazi as promised by President William Ruto wakati alikuwa anaomba kura ya kwamba atawatafutia Wakenya kazi.